Historia hivi karibuni Yanga anaonekana yuko vizuri kutokana na alikotoka kutoka kucheza fainali. Lakini El Merreikh amekuwa mpinzani mzuri sana katika ya mashindano. Alivyokuwa vizuri na mpaka hivi sasa bado tunaona kama kuna wachezaji wameondoka, lakini anaweza akatusurprise vile vile. Na huwezi kusema nani ni underdog, nani ni favorite kwa sababu ni mchezo wa mtoano. Tulikuwa tunawaona ale Asas ni underdog kwa Azam. Lakini kimetokea nini? Sawa eh?
Asas.
Asas.
No.
Ah, mnishtua.
Wale Bairida, sorry, nimechanganya.
Asas.
Wale Bairida tulikuwa tunaona ni mchekea kwa nani?
Kwa kweli kweli.
Kwa Azam, kwamba muda wowote kinaweza
Ni kweli. Hiyo mfano mzuri.
na yes, kwa hiyo ukisema underdog ni maneno tu ambayo tunatumia, lakini kumbuka huyu ni bingwa katika nchi yake. Sawa eh?
Mdharau mtu bwana.
Na ni nchi ambayo soka lake lina ushindani. Sawa kuna machafuko, lakini soka lake lina ushindani pia. Na tukitakumbuka msimu uliopita kabla ya Yanga kwenda shirikisho alikutana na mpinzani wa El Merreikh Al Hilal.
Wa El Merreikh ambayo ni Hilal.
Yalitokea kutokea na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mimi sisemi nani ni underdog au nani. Kila mtu ajipange akashinde mechi yake. Na kwa upande wa Kigali, mimi nimeenda pale kama misimu mitatu imepita au minne hivi. Mazingira mazuri. Miezi kama hii kuna kuwa na kibaridi fulani hivi.
Kibaridi fulani.
Sio baridi ile kali ya ni kibaridi kile cha kuvaa tu pullover na nini.
Kipupwe hivi kama cha Dodoma, kama cha Dodoma hivi.
Lakini pia mazingira ya uwanjani. Wanyarwanda wanapenda sana mpira. Wanapenda sana mpira na uwanjani wanakuja. Kwa sababu nakumbuka tulienda na KMC, lakini mechi yetu pia ili attract watu wengi. Imagine KMC ndio ilikuwa msimu wa kwanza tu, lakini bado imevutia watu wengi uwanjani. Na kwa upande wa Yanga kule inafahamika sana tu. Yanga Simba wanafahamika. Ukiangalia mfano jinsi maisha aliyoishi Niyonzima ndani ya Yanga, amekuwa balozi mkubwa kule. Wale wakina Sibomana ni mabalozi kule.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga watu wanaijua kweli kweli. Na Yanga inawezekana akaenda kule ikawa genini, lakini kimazingira inaweza ikawa favorite kwake kuwa kama yuko nyumbani, kwa sababu atakuwa na namba kubwa ya watu kutoka Tanzania, lakini kuna watu wanaishi Kigali, Wanyarwanda wenyewe na pia Watanzania ambao wanaishi pale, inaweza ikawa advantage kwao. Lakini hii wale waingii uwanjani kucheza, wataenda kuchagiza nje, watawapa hype, lakini
Ebane, wewe sikiliza mzee wa takwimu.
ndio twende.
Twende Kigali. Twende Kigali, Hans Rafael, twende Kigali, mzee wa kweli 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 wa Swadata, tukutane Kigali.
Mapema tu, mapema tu.
Musa Jacobo Mwakisu moto wa radi,
Lakini
Naam.
tukutane Kigali.
unaposema hivyo Maulid Kitenge, mimi nimeshaandaa mazingira kule.
Inshallah. Lakini bila kusahau George Jobo, mzee wa GJ.
Si nilishaenda kwa niliacha watu